Leo Oktoba 7 mwaka 2024 imetimu mwaka mmoja kamili wa mzozo mpya na mbaya baada ya shambulio la kushtukiza na ambalo halikuwahi kushuhudiwa kabla, shambulio la Oktoba 7, 2023 la kundi la Hamas dhidi ya Israel. Ndoto ya mamilioni ya watu katika Mashariki ya Kati ya kuishi salama kwa utulivu bila hekaheka na kifo cha machungu inaishia kushuhudia miezi 12 ya maumivu. Mwaka wa vita, mwaka mbaya kuliko yote katika kanda hiyo yenye mtanziko katika nyakati za kisasa, wakati mistari ya itikadi za kisiasa, kimkakati na kidini inayoshindwa kudhibitiwa. Kwa mara nyingine tena, vita inatawala anga la siasa za Mashariki ya Kati. Shambulio la Hamas dhidi ya Israeli ambalo halijawahi kushuhudiwa tangu miaka dahari ya mzozo ambao hauna tena mwelekeo wa utatuzi, baada ya Hamas kuvuka kupitia mpaka wenye wigo mwembamba, ilisababisha siku mbaya zaidi kwa Waisraeli ambayo kamwe haitaondoka katika kumbukumbu zao. Takribani watu 1200, wengi wao wakiwa ni raia wa Israel, waliuawa na wengine zaidi ya 200 walichukuliwa mateka. Tangu wakati huo, Israeli nayo imesababisha siku nyingine zenye uchungu kwa Wapalestina huko Gaza, ambapo Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas inasema zaidi ya watu 42,000 wameuawa na wengi ni raia. Sehemu kubwa ya Gaza iko katika magofu. Mamilioni ya Wapalestina katika ukanda huo wamefurushwa kutoka makwao. Hadi tunapoweka alama ya mwaka mmoja sasa tangu shambulio hilo, juhudi za kimataifa za kufanya makubaliano ya amani zimeshindwa kutoa matokeo ya kudumu. Mvutano unabaki umechachamaa, wasiwasi juu ya mzozo mpana zaidi ambao sasa unajumuisha pia Irani na Hezbollah unazidi kuongezeka. Mwandaaji, msimulizi na msanifu wa makala hii ni mimi Dennis Kumwenda. Karibu. Katika kuangazia mwaka mmoja wa mzozo huo unaoendelea huko Mashariki ya Kati, hapa na kusogezea orodha ya matukio na kumbukumbu muhimu zaidi ya mwaka wa heka heka.
The United Nations.
Shambulio la Hamas. Ilikuwa alfajiri ya mnamo Oktoba 7, 2023, mamia ya wapiganaji wa Hamas wanaingia Israel. Shambulio lisilo la kawaida linasababisha vifo vya watu 1205, wengi wao ni raia kulingana na takwimu rasmi ya Israel. Idadi hiyo ni pamoja na mateka ambao baadaye walikufa au waliuawa wakiwa uhamishoni katika ukanda wa Gaza. Wapiganaji wa Hamas waliwachukua mateka 251 kwenda nao mafichoni huko Gaza, ambapo miongoni mwao 64 bado wanashikiliwa, wakati 117 wameachiliwa huru na wengine 70 wamethibitishwa kuwa wameuawa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa kulisambaratisha kundi la Hamas ambalo Jumuiya ya Ulaya na Marekani wameliorodhesha kama kundi la kigaidi. Mara baada ya shambulio la Hamas, Israeli ikaanzisha kupiga mabomu huko Gaza na kuizingira mipaka yake ili kupambana na kundi la Hamas. Mnamo Oktoba 13, 2023, Israeli ikaanza kuwataka raia wa Palestina kaskazini mwa Gaza kuyahama makazi yao na kuhamia upande wa kusini kwa usalama wao. Umoja wa Mataifa baadaye unakadiria kuwa karibu idadi ya watu milioni 2,400,000 wa Gaza hatimaye wamehamishwa. Mnamo Oktoba 27, 2023, Israeli ilizindua operesheni yake ya ardhini ukanda wa Gaza, na mnamo Novemba 15 mwaka huo, wanajeshi wake walivamia hospitali kubwa ya Gaza ya Al-Shifa, ambapo Israeli inasema Hamas ilikuwa inaendesha kituo cha kijeshi katika jengo la hospitali hiyo, madai ambayo Hamas wanayakataa. Baada ya mapambano na mashambulizi ya karibia mwezi mmoja, hatimaye Novemba 24, 2023, makubaliano ya kusimamisha vita kwa wiki moja kati ya Israeli na Hamas yakaanza. Chini ya makubaliano hayo, Hamas inatoa mateka 80 wa Israel kwa kubadilishana na Wapalestina 240 waliokuwa wakishikiliwa katika magereza ya Israel. Mateka wengine 25, haswa wafanyikazi wa mashambani, pia wakaachiliwa na Israeli ikaruhusu misaada zaidi ndani ya Gaza kupitia Misri, lakini hali ya kibinadamu bado ikabaki kuwa mbaya. Kisha wakati wa kupigana ukaanza tena na Israeli ikapanua zaidi operesheni zake ndani ya Gaza Kusini. Mnamo Februari 29, Wizara ya Afya ya Gaza ikasema wakazi 120 wa kaskazini mwa Gaza walipigwa risasi na vikosi vya Israel wakati wakikimbilia kuelekea msafara wa misaada ya chakula, na Israeli ikasema askari wake waliamini kuwa kulikuwa na kitisho cha shambulizi kutoka kwa watu hao. Kuanzia mapema Machi, nchi kadhaa zilidondosha misaada ya chakula na dawa kwa njia ya anga ndani ya ukanda wa Gaza, na meli ya kwanza ya misaada kutoka Cyprus ilifika Machi 15. Mnamo Aprili mosi, wafanyikazi 7 wa shirika la msaada kutoka Marekani la Charity World Center Kitchen wakauawa katika shambulio la Israel ambalo wanajeshi wake waliliita ni kosa la bahati mbaya. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas ndani ya ukanda wa Gaza hatimaye yakaibua mvutano mkubwa kutoka kwa Iran, ambapo mnamo Aprili 13, 2024 Iran ilishambulia Israel kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Iran ikasema kuwa ilifanya mashambulizi yale kwa Israel katika kulipiza kisasi baada ya kuituhumu Israel kushambulia ubalozi wake huko Dameski. Hata hivyo, makombora na drones nyingi za Iran zilitunguliwa na mfumo wa kujikinga wa Israel na mataifa mengine ya Kiarabu. Mnamo Mei 7 mwaka 2024, jeshi la Ayatollah Ali Khamenei akaapa kulipiza kisasi kwa Israeli kutokana na shambulizi hilo, huku kamanda na maafisa usalama 12 wa Iran wakitiwa mbaroni kwa tuhuma za kushirikiana na shirika la ujasusi la Israeli Mossad kufanikisha shambulizi la kumuua Haniyeh kwenye ardhi ya Iran. Katika kujaribu tena kupunguza au kusawazisha mambo kabisa kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati, Marekani mnamo Agasti 16, 2024 ikawasilisha mpango mpya wa amani ambao Hamas iliukataa mara moja. Matumaini ya mazungumzo ya upatanishi yakafufuka tena na kutarajiwa kuanza Agasti 22, 2024 chini ya Misri na Qatar. Hata hivyo, tarehe 25 Agasti 2024, Hezbollah ikafanya shambulio kubwa la maroketi kuingia Israeli kutoka Lebanon, ambayo Israeli ilisema kuwa ilifanikiwa kuyazuia, huku Hamas nayo ikisema imerusha mamia ya makombora na drones huko Israel. Mnamo Agasti 28, 2024, Israeli ikazindua operesheni kubwa dhidi ya wanamgambo wa Palestina katika Ukingo wa Magharibi. Mnamo Agasti 31, 2024, jeshi la Israeli lilifanya jaribio la kukomboa mateka 6 kutoka kwa Hamas huko Gaza. Hata hivyo, jaribio hilo liliishia kwa kundi la Hamas kuwaua mateka hao 6. Baada ya jeshi la Israeli kufanikisha kurejesha miili ya mateka hao 6 kutoka Gaza, shinikizo kwa serikali ya Israeli kutoka kwa wananchi likaongezeka kwa kuitaka serikali ya Israeli kukubali suluhu ili kufanikisha kuachiliwa kwa mateka waliosalia, lakini hata hivyo Netanyahu akagomea kabisa. Mnamo Septemba 17 na 18, 2024, maelfu ya vifaa vya mawasiliano vya wanachama wa kundi la Hezbollah vikalipuka huko Lebanon na kuwaua watu wasiopungua 39 na kujeruhi karibu watu 3,000. Israeli ilituhumiwa kuhusika na shambulio hilo, lakini Israeli ambayo ilikuwa imetangaza kuwa ilikuwa inapanua vita vyake vya Gaza na kukusudia kupata udhibiti wa kaskazini mwa Lebanon, ilikataa kukubali kuhusika na shambulizi hilo la teknolojia ya mawasiliano. Huku kukiwa na safu ya milipuko dhidi ya Hezbollah, mnamo Septemba 27, 2024, shambulio la Israeli kwenye ngome ya Hezbollah Beirut Kusini likamuua kiongozi mkuu wa kundi hilo Hassan Nasrallah pamoja na mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran. Kufuatia shambulizi hilo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei akaapa kwamba kifo cha Nasrallah hakitakuwa cha bure. Mnamo Oktoba mosi 2024, Iran kwa mara nyingine ikarusha msururu wa makombora huko Israel kwa kile jeshi la ulinzi la mapinduzi ya Iran wanasema ni majibu ya mauaji ya Nasrallah na Ismail Haniyeh. Kulingana na waziri wa afya wa Lebanon, hadi kufikia sasa zaidi ya watu 1900 wameuawa huko Lebanon tangu Hezbollah na Israel walipoanza kupigana Oktoba mwaka uliopita. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.